Kwa hiyo tunaomba, tunafurahi actually, waendelee kuionea Simba, lakini hawajui kwamba wanaijenga Simba. Nataka niwakumbushe viongozi wapendwa kwamba mnapopaa jukumu basi mfanye kazi, msifanye kazi mengine ambayo saa nyingine haiwahusu, mnakuja kuonekana wanafiki. Watu wengine wanaweza kafikiria nyinyi ni wanafiki. Kuna mkuu wa mkoa mmoja akaishughulikia mechi ya Simba na timu ya mkoa wake, kaingia mpaka uwanjani, fanya vitu vyote, akashindwa kuizuia. Maana huwezi kuzuia, Waswahili wanasemaje, huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Kwa hiyo akashindwa kuizuia. Lakini ikaja timu ambaye anaipenda, anasema mimi najiweka pembeni. Unafiki hatutaki. Ulijua kwamba kuna siku itakuja kucheza na timu ya timu unayopenda, basi jiweke hapa. Kuna viongozi wengi tu, karibu wote viongozi wa nchi hii aidha ni Simba au Yanga. Hata marais wa nchi hii wameshawahi kuwa Simba na Yanga, lakini hawaoneshi. Wewe ukishapata cheo, hayo mahaba yako yaweke pembeni. Marehemu Magufuli hapa alikuwa anakuja mechi ya Simba na Yanga, lakini alikuwa anavaa nusu njano nusu nyekundu. Kwani nani angemzuia kusema bana, mimi ni Simba navaa nyekundu? Lakini ukishapata hiyo nafasi ni ya siasa, wewe unaongoza kwenye mkoa, unaongoza watu asilimia 30 au 40 wapenzi wa Yanga, asilimia 30 wapenzi wa Simba. Wale ambao unaipendea timu watakuwa wanakuchukulia vipi?